Kigelegele unatafuta nini? Alafu leo umebeba vitu vingi. Unatafuta nini mfukoni?
Ngoja kwanza.
Isi mkali sana ujue.
Wewe kwani ukiangalia sasa sema
Mkali sana. Mianga Kigelegele.
sasa mimi nayo nakuaga na bahati.
Kigelegele ana baya, anatembea na hela mfukoni kama kawaida. Hii hapa 800, 800 hii kigelegele.
Sasa
Hiyo
unajua
Mpaka nyumbani hiyo.
umerudishiwa chenchi au unafika nyumbani?
haya kuhusu
Maji
Unaweka mafuta
Awe maji.
haya kuhusu bibi wewe, achana na mimi. Pesa hizi mane ili mradi tu inatumika, mane ni mane tu. Haijalishi kama ni 10,000 hata shilingi 100, shilingi 200.
ni pesa.
Ila hela zangu nzuri, rangi ya Yanga hii. Cheki hapo na metisha.
Yeah. Leo umebeba vitu vingi sana kigelegele leo.
Bwana sisi mimi kama nina
Kwanza weka simu yako hii, simu kali sana.
Vyote vina kazi, vyote
Nisije nikavunja bure, weka hii, isije kanianguka.
simu bila kusahau na mnyunyuzi ninao.
Umebeba pia unyunyu.
Unyunyu, afu unyunyu umeona kwenye kabegi kaapya.
barozi tena barozi.
I'm ambassador, don't say
Kipi umeona?
Barozi.
balozi. I'm ambassador. I'm ambassador.
Wewe huyo.
I'm ambassador the mkubwas in Tanzania, the East Africa, and I think I be ambassador for the so many companies coming now is kuniomba as you, nikamwambia just wait, I have this mkataba unaitwaje kwa Kiingereza?
Mimi nimeongea kwa Kiswahili.
Wewe si mbona unasoma kozi wewe?
I have
Contract.
kamusi hajatumia huyo.
congrats, yes, fabulous, fabulous perfume.
Contract.
Kwa hiyo nimewaambia wa wait. Sasa hivi nipo na Fabulous kwa raha zangu, Yanga yangu ikishinda na marafiki zangu. I'm happy today, so happy. I'm happy today, so happy. Sisi ndiyo Yanga, sisi ndiyo Yanga, tunapenda na unyunyu
Yanga
Tunapenda na unyunyu.
kutoka Fabolasi
kutoka Fabulous.
tunanukia
Sasa wewe unapulizia kila sehemu, si utaisha kabla hata muda wenyewe wa game.
Unapata
Sinanunua, sina nunua hiyo.
wewe, nishakwambia kitu kutoka Fabulous, vipimo ni kweli, sio ile tu unapewa unaenda unanunua sehemu nyingine unyunyu, unaiona chupa afu kumbe
Au umewekwa maji au?
Labda some, labda some.
wameshaweka maji au wanani. Kwa mfano kama hii hapa, hii imeandikwa kwa Kiarabu na hiki Kiarabu wamesema, unaona hapa kuna maandishi meusi meusi na haya meupe.
wamedelula.
Mimi nitasoma meupe, meusi haya sioni, unaona Al Habib Al Habib Al Habib Nyunyus, Al Habib Nyunyus Fabulous Sinza madukani Al Habib. Oh.
Zote ziko hapo?
Al Habib Al Habib Fabulous.
Lugha gani hiyo?
Kiarabu hicho.
Sawa, weka kwanza hii hapa tuendelee hapa.
Tell me sister.
Na rafiki zako kama kawaida.
Haina kuuliza.
Unajua ndio maana unajua unapokuwa mtu wa watu. For everywhere I want to stand up. Is the people is coming. Wako wengi, wengine wale kule kama unavyoona wamejaa huko. Kwa raha, yani wote hao ni wananchi.
Wote wanetu, wote wanetu, wanetu.
Unaona raha, afu naona bonge handsome boy huyu hapo.
Njoo njoo njoo. Fiston Kalala Mayele. Mayele anapigaje?
Huyu hapo.
Twende kimayele. Mwananchi vipi?
Geuke huko.
Hebu mwacheni kwanza mwananchi.
Haya, piga kama mayele bwana.
Bonge handsome boy. Eti Mayele anafanya Mayele anafanyaje?
Mayele Mayele twende. Oya Mayele vipi?
Anaona
Mayele Mayele.
Atakuwa na
aibu.
Bana subiri kwanza. Ungekuwa kama mmemvalisha jezi huyu Simba ujue huyu atakuwa mtani nini huyu?
Huyu mwananchi.
wewe unamuonaje?
Hebu subiri kwanza, hebu sogea kwa hapa. Mambo. Sema poa basi, nijibu.
Sasa unaona ametetema.
Handsome boy. Ah, umekula cheni kali. Umependeza. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jamani mbona aongee afu kapendeza na jezi yake. Eti basi hebu mwambie anaitwa nani? Eti nani anaitwa?
Mjomba niambie nani? Nani?
Umeona kazi hiyo eh?
Bwana huyu mwananchi.
Sasa mbona?
Huyu mwananchi acheni kupanga.
Eti wewe Yanga au Simba?
Yanga oye! Oya, mama mbona sielewi?
Eti.
Mama, mama njoo.
Mbona kigelegele? Mbona kama mnawalazimisha watoto?
Mama, mama njoo mama.
Eh?
Labda
Mama yake huyo.
Eh?
mbebe mama yake.
Mama njoo.
Hebu njoo kwa pengine labda anaweza kaongea kikuona wewe.
Njoo mama. Eti.
Eh? Unamfanyaje fanyaje mpaka aongee?
Aiman.
Iron.
Sasa mbona aongei?
Ni anaona aibu sana. Yaani ni aibu eh.
Kumbe.
Ila ni Yanga Afrika.
Sasa ili aongee hapo unamfanyaje?
Labda anaweza akaongea
Teteme anatetema
Yaani yeye
kidogo.
vizuri.
watu wake ni wawili tu. Faisali na Mayele.
Hebu muoje akiwa na mama yake.
Eti unampenda nani? Sema.
Hebu muoje wewe.
Eti unampenda nani mwanangu?
Mayele.
Mayele na nani?
Na Faisali.
Na Faisali.
Afadhali maana hapa tungeumbuka. Maana niko sasa dada.
Kigereka piga afadhali, maana tungeumbuka hapa, mngeumbuka.
Mpige unyunyu kwanza, mpige unyunyu mtoto.
Kiukweli tungeumbuka. Sasa mimi nashangaa hapa namna gani?
Jasho lilianza kutoka.
Sema anaona aibu.
Dada, acha.
Wewe kaje?
Yaani
Mayele anafanyaje Mayele? Fanya Mayele anavyofanya. Jamani. Eti na wewe? Anaona aibu.
bwana naye mwandishi bwana. Yeye kasa ndugu mwandishi wewe, mtu kashakwambia yeye ni Yanga.
Nataka nithibitishe.
Sasa umekazana tu wewe.
Unataka nini? Unataka nini?
Nathibitisha.
Wewe unataka kufanyaje sasa?
Wewe ameshakwambia
Sema kapendeza sana,
Kama
jamani,
kapendeza sana.
Mayele kasha,
hajasema kama ni yeye,
Amesema yeye.
lakini anaforce iwe
hajasema kama ni Yanga.
Amesema.
wewe unalazimisha lazimisha iweje sasa?
Anafanyaje? Yeye hapa kashasema yeye ni Yanga. Wewe ndugu mwandishi vipi?
Hapo unalazimisha, unakataa, sio Yanga, sio Yanga.
Si mbona kabisa mwana yeye.
Sio ya basi mchagulie wewe.
Si kuna ile jamani, watoto wakiwa kwenye familia kuna mtu mwingine kwa sababu pengine baba yeye timu fulani.
Basi hata tufanye hivi. Wewe kama wewe mwandishi, wewe unaonaje, unamwonaje kwa kumwangalia wewe?
Mimi siwezi nikasema namuonaje. Ila kumuonaje mimi namuona kapendeza na mimi ndo nilianza kumuona.
Siku zote watu wanakwambiaje?
Nikasema mtoto kapendeza.
Unasikia samani kidogo. Siku zote watu wanakwambia
Wala acheni msimlazimishe mtoto, mwache.
siku zote watu wanakwambiaje?
Kapendeza na jezi.
Ukiwa hujui kusoma hata kuangalia picha huwezi.
Jezi kapendeza nazo.
Au sio?
Jezi kapendeza nayo.
Wewe kama umeridhika hujaridhika.
Mimi naona mtoto mzuri kapendeza.
Ila sema aje dada? Mimi hapa mimi kwa naona unasikia? Basi wewe maliza tu hivyo hivyo, yule ni Yanga.
Tuiue.
Sio uwe yani
Tuiue kwamba Yanga
Iwe vipi uhalisia unaonekana, uwe vipi sasa?
sio uwe yani ni uhalisia. Sasa mbona naona
Sawa, Ayman ni Yanga, sawa. Ayman ni Yanga, kapendeza, jezi yake nzuri, hata viatu vile vikali sana.
unongonezeka? Oyo!
Sawa.
Mambo hayo ndio mambo dada. Yule Yanga.
Sawa, Kigege, tuzungumzie sasa mchezo ambao mnakwenda kucheza na KMC. KMC sasa hivi wanatamba michezo miwili mfululizo. Wao wanafunga tu, yani hawana wasiwasi. Unaelewa vizuri eh?
Wahenga waliwaza wakanena ikakubalika kwamba kipato huleta majivuno. Kwa hiyo hayo maneno wanaoongea ongea ni kutokana na matokeo waliyopata katika mechi hizo mbili walizocheza. Wamecheza na yule wa pembeni pembeni. Sijataja mtu. Wakatoa naye sare.
Mbona jami sana?
Sijataja mtu hapo.
Suruali.
Wakacheza naye wakatoa 2-2. Sijataja mtu. Wakaenda wakacheza na Lamba Lamba wale wakandangano wakashinda.
Sijataja?
Lamba Lamba wakandangano, sijataja mtu. Wakashinda. Haya leo sasa kutokana na kile walichokipata,
Zamu yenu sasa.
Zamu yao sio zamu yetu.
usiniambie mimi zamu yangu. Yaani
Mtani anasema hivi, subiri kama hujaendelea. Mtani alikuwa na msemo wake anakwambia wanakuja wala kina nani nampitishia wembe. Atakuja si nani na mnyoa. Sasa hapa wakati tunazungumza nimemkumbuka mtani, yani ule msemo wake kwamba labda KMC kampitishia wembe.
Nani wewe hujamtaja lakini.
Kampitishia wembe. Azam sasa anayefuata sasa ni zamu ya Yanga. Sasa ndo anajiuliza hapa wembe si utapita au vipi?
Yaani hapo sijaelewa. Yaani yule wa kuongelea hii kamsindo amesema hayo maneno.
Au ni nani?
Huyo hapo, huyo mtani wenu ndo alikuwa anasema, yani akawataja, anasema kwamba kila timu inayokuja mbele anampitishia wembe, anamnyoa. Sasa yani tunavyoongea, mimi ndo imenijia kauli yake ndo nikakumbuka, nikasema hebu niwakumbushe. Sije kwa KMC na anapitisha wembe.
Dada, Yanga hii mimi kabisa eti nikae mikono nyume nyume.
Sasa hapo
Eti kwamba naenda kufungwa na KMC. Sasa bora hata hiyo ligi yenyewe ni waachie tu basi watu wape kombe.
ligi ishie hapo.
Mimi huyu Young Africans,
Unawadharau?
Sio tunawadharau.
we have unbeaten with the
43.
43. Samani 40.
Mvua imenyesha. Kaka.
Ndugu mwandishi kidogo samani.
Tafuta mwamvuli.
Samani. Nimeona kidogo namna gani?
Sawa, mawingu.
Haya mawingu unajua mvua kidogo. Basi we have 43 unbeaten players nani the play mchezo. Unaona? We kubali.
Tuendelee humo humo, tunaishi humo humo.
Tuna michezo 43 bila kupoteza mchezo aina yote katika ligi kuu.
Tangu mwaka jana taja.
Kwa hiyo na ndio maana tukasema katika dakika 43 tunapoenda kucheza na hawa wanaokimbizana kimbizana na mama ntilie kule
Wanajiita viwembe.
hiyo ndio kazi yao. Alafu ikifika dakika 43 tutakwenda kusimama na kuipa heshima timu yetu, kuwapa heshima viongozi pamoja na kocha wetu na benchi lake la ufundi, na sisi kama Young Africans kwa pamoja tutasimama kwa muda wa
Mashabiki
Dadida ngapi dadida hizo?
Dakika 90.
Dakika moja tunapiga makofi makofi na kuimba wimbo wetu.
Na kuimba wimbo wetu
Watu wana enjoy, afu baada hapo mpira utaendelea.
Wimbo gani mnaimba?
Sisi hao.
Siri ya kambi sasa.
sisi
Unasikia? Tutaimba wimbo pale. Yanga, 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 daima mbele kwa mbele, tuko tayari na tena tuko makini kupeperusha bendera njano kijani.
Yanga
Hey, Yanga imara nje mpaka ndani, huku itangaza na kimataifa. Ah! Unaona unavyonogewa?
Nyinyi hao.
Unaona unavyonogewa?
Nyinyi hao.
Sisi hao Yanga Afrika, sisi hao.
kuna mwingine
Mtangazaji mpaka anakatamani tamani.
Donge
Mechi ngapi?
Mechi 43 na leo tutaongeza
40 na ngapi?
ya 44
44. Tunaomba tu
Yaani mna uhakika leo 44.
44 ipo. Kwa hiyo tukishafika ile katakuwa ni kamwendelezo mpaka tutakapomaliza UNBEATEN yetu tutakapokuja kufia.
Ya mwaka 2000 na ngapi?
Yaani ina maana leo tutapiga makofi dakika 43 kwa muda wa dakika moja. Mechi itakayofuata tena tukicheza tunapiga tena hivyo hivyo makofi hivyo mpaka tutakapomaliza ligi au mpaka atakaye kuja kutuharibia UNBEATEN yetu.
nani sasa kuharibia sasa?
Aka mchezo kataendelea.
Umeona kama nani anaenda kuwaharibia hivi?
Hakuna.
Nani sasa? Labda wasajili upya walete kina Lionel Messi wakae nao. Lakini hata aje Lionel Messi sijui yuko Simba sijui aende
Ila cha kusaidia ndugu yangu.
Messi mwenyewe anaitamania Yanga.
wapi. Aki
Unataka kumsaidia?
Nikusaidie kitu kimoja. Unajua sisi sasa hivi kwa Yanga hii, au sio bwana? Kufungwa yule. Labda sisi ndio tuamue bwana, huyu jamani tukae kikao kwamba nani anayefuata tumpe sare au tufanye atufunge. Sisi ndio tuamue. Kama ndugu yetu tutumua akajua kamaliza. Lakini pia tukasema hawa jamaa sasa tufanye tutoe sare tuwaue. Tukachagua tufanyaje?
sasa.
Maisha hiyo.
Baba bana bamayo.
Mara.
Mwadera baba malasa na mangana mbuya abambura barikiane musoma bwegero nyamongo kyabakali madaraka.
Sasa
Kamwene mnogage mli mnofutwanofu. Mbimbu wanewe iza mporokeza kokanzi izadu kokole epa lupaso epa. We are coming to support Young Africans for every day when Yanga is kucheza. Wana Yanga wenzangu, msisikilize propaganda zile za sijui nini nini. Hey, kocha nane sijui Nabi anaondoka.
si nani Nabi sikafanya nini nini wapi?
Wewe ulisikia wapi? Wapi saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakijao utapita wapi? Sisi ni Young Africans. We are support our presidents and uongozi wetu kwa ujumla.
Ukitaka habari za Yanga
Tushukuru. I love you Yanga. Daima mbele, nyuma mwiko. We win together, we lose together. We are Young Africans. Mwah.
Je, unataka vifaa bora vya ujenzi? Je, unataka mafundi wazuri wa ujenzi wa nyumba yako? Basi Johnson Traders ina majibu yako.
Oh, in! Wow!